Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, pole kwanza kwa kuweza kupoteza kwa magoli 4-1, lakini hongera kwa kuweza kufanya save nyingi sana.
Nashukuru.
Labda wapi mlipotea mpaka mmeweza kufungwa magoli 4?
Wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wamepata nafasi wamezitumia. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, basi wametuadhibu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kipindi cha kwanza mlifanya vizuri na umefanya save nyingi sana. Unadhani labda kadi ile iliweza kuwa destroy kwa namna moja au nyingine?
Ya sahihi, kadi imetuasili. Ni formula ya mwalimu kidogo imepotea.
Ndio.
Basi tumeshindwa, ndio mpira. Hatuwezi kulaumu sana, ndio mpira, ndio matokeo.
Ndio, bwana mdogo striker wa Yanga Mzize unamzungumzia vipi? Maana amekufunga goli 2 leo.
Sawa, iko vizuri. Iko vizuri. Aendelee kukomaa. Ndio mpira.
Ndio, unazungumzaje magoli yake ambayo amekufunga labda?
Ni ya kawaida, ni ya makosa ya mpira. Nimekosea, amefunga. Basi ndio matokeo ya mpira yanavyokuwa.
Kiujumla kama mlinda mlango hapa na shaka unaona namna ambavyo kina wachezaji wa mbele wanavyocheza na baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukasema yalikuwa sababu ya ninyi kuadhibiwa. Kwenye mchezo wa hii leo unaweza ukadhani ni eneo gani ambalo pengine Young Africans wamelitumia kama nafasi kubwa kuja kuadhibu nyinyi?
Siwezi kusema sana kwa sababu mwalimu ameona, benchi la ufundi niseme wameshaona makosa yetu. Basi tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tutafanyia kazi. Ndo mpira unavyokuwa.
Mchezaji gani ambaye leo amekuwa tishio kwa upande wenu kwenye safu yenu?
Hakuna, wote walikuwa vizuri, basi wameamka vizuri, Mwenyezi Mungu kawajalia wamepata ushindi, basi tumekosa nafasi wametumia, basi ndo mpira.
Kwa tunaweza kusema Yanga amebebwa na uzoefu wao.
Ya, ni sahihi. Na sisi pia ni wazoefu, ni mpira unavyokuwa. Mpira ni mchezo wa makosa, unapokosea basi mtu anakuadhibu. Basi ndo mpira.